Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa MHAE TV. Na kukaribisha tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo, mkate wa leo. Bado tunaizungumzia dhambi, bado tunaizungumzia dhambi. Na leo tumeingia kipengele cha tatu ambacho ni aina ya dhambi, aina ya dhambi, aina ya dhambi. Kwa hiyo kaa pamoja nami basi tujifunze aina ya dhambi. Tutaongozwa na neno la Mungu kutoka waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 kuanzia mstari wa 16 na wa 17. Mtu akimwona ndugu yake anatenda dhambi isiyo ya mauti ataomba, na Mungu atampa uzima kwa ajili ya hao watendao dhambi isiyo ya mauti. Iko dhambi iliyo ya mauti, sisemi ya kwamba ataomba kwa ajili ya hiyo. Kila lisilo la haki ni dhambi, na dhambi iko isiyo ya mauti. Amen. Kwa mistari hii miwili tunaona kuna aina mbili ya dhambi. Tunaona aina mbili ya dhambi. Dhambi imegawanyika katika makundi mawili. Aina ya kwanza ni hiyo inaitwa dhambi ya mauti au uasi, uhaini. Dhambi hii ukiitenda unatengwa na uso wa Mungu, unatengwa na uso wa Mungu. Ndiyo dhambi aliyoitenda Lucifer, akatengwa na uso wa Mungu, akatupwa duniani yeye na malaika zake. Ndiyo dhambi iliyotendwa na Adamu na Hawa pale bustanini baada ya kurithishwa kutoka kwa Shetani ya kumkataa Mungu. Lakini kwa neema ya Mungu akatengeneza mpango, sasa tumerudishwa tena usoni pa Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Dhambi ya pili, hii dhambi kwanza ya kwanza jina lake lingine inaitwa dhambi ya asili. Dhambi ya asili maana yake asili ya dhambi hii ni kutoka mbinguni kama nilivyosema, ikaambukizwa kwa kwetu wanadamu. Kwa hiyo dhambi hii ina majina mauti, asili, kufuru. Hiyo ndiyo aina hiyo ya dhambi. Hiyo ni aina ya kwanza ya dhambi. Kwa hiyo imegawanyika katika mtindo huo kwamba dhambi hii ukiitenda umetengwa na uso wa Mungu. Mauti ni kifo, maana yake kutengwa na uso wa Mungu. Lakini dhambi ya pili inaitwa dhambi ya amali, dhambi ya matendo. Hii ni dhambi ya matendo, dhambi ya matendo. Sasa kwa leo tuzungumzie hii moja, kesho tutazungumzia hiyo ya matendo. Lakini dhambi ya mauti ambayo mtu akiitenda, kama nilivyosema, anatengwa na uso wa Mungu. Dhambi hii kama nilivyosema tena narudia, ilianzia mbinguni. Wakati Lucifer, kiongozi wa sifa kule mbinguni, alipoamua kumkataa Mungu na kujifanya yeye Mungu, akavurumushwa, akatupwa huku duniani. Kwa hiyo akafukuzwa usoni pa Mungu. Dhambi hii ndiyo ambayo baada ya yeye kuvurumishwa kutoka mbinguni, akaenda akamdanganya mama yetu Hawa pale bustanini, akasababisha na mmewe naye akatenda dhambi hiyo hiyo. Mungu akakasirika, akatengana nao, aliwafukuza pale usoni pake bustani ile, akaweka ulinzi. Kwa hiyo dhambi hii ni dhambi hatari. Mtu akiitenda hii dhambi ya kumkataa Mungu, dhambi hii inamtenga na uso wa Mungu, inamtenga na uso wa Mungu. Hata siku ya Kiyama, siku ya mwisho wa dunia, watakaopelekwa jehanamu pamoja na shetani ni wale ambao wameungana na shetani kumtukana Mungu, kumkataa Mungu kwa hiari yao wenyewe, kwa uamuzi wao wenyewe. Lakini wote ambao Wale ambao hawatamkataa Mungu wataungana na upande huu wa pili wa kumwamini Yesu Kristo. Hao wataenda peponi, wataenda kwenye raha ya milele. Bali hao watatupa katika ziwa la moto, na kule watalia na kusaga meno milele na milele. Mungu wa mbinguni akusaidie, usije ukagusana na hii dhambi. Jitoe huko kabisa, na njia ya kujitoa huko ni kumwamini mwana wa Mungu Yesu Kristo aliyetumwa na Mungu na kubatizwa na kufanywa mfuasi wake mpaka mwisho wa